Basi kaka, mimi nilikuwa naomba unioe. He, we dada, mbona kama unaniingiza katika mtego? Uzuri wako wote huo wataka nikuoe mie? Ndiyo, mimi nipo serious kaka, nakupenda. Hapana, mimi siwezi kukubali haraka hivyo. Nyie wengine ni wake za watu. Hapana kaka, mimi sio mke wa mtu. Naitwa Maua, nimezaliwa Arusha kwenye familia ya kitajiri. Nimekuja huku Dar baada ya mama kutaka niolewe na mwanaume ambaye simtaki. Naomba unikubalie kaka, tutengeneze familia. Sasa Maua, wewe umeniambia umezaliwa kwenye familia ya kitajiri. Mie maisha yangu ni ya chini. Utaweza kuvumilia kweli weye? Nitajitahidi kuvumilia. Sawa, mimi siwezi kuacha binti mrembo hivi uondoke. Karibu kwenye maisha yangu. Maua, tushakuwa kitu kimoja sasa. Sina budi kukueleza na unisibu. Mie ni afisa store kwenye kampuni moja ya serikali ambayo kiongozi wangu ataka nipokee rushwa. Tena kaniambia kama nikikataa basi nafukuzwa kazi. Wanataka kuiba mzigo waende wakauze. We mwanaume, sasa kwa nini usishirikiane nao uchukue hizo pesa? Au wewe umeridhika na haya maisha yako ya kimaskini? Maua, mie siwezi kufanya hivyo. Acha niridhike na ninachokipata, kwa sababu serikali ikija kujua mie ndo nitakuwa chambo. Uoga wako ndo umaskini wako mme wangu. Kwa nini usisubutu? Chukua hizo pesa tuishi kifahari. Mimi nimezoea kuishi maisha ya kifahari mwenzako. Lucas, andaa barua ya uhamisho, tumpatie kijana aondoke leo leo hii. Kesho tutaleta kijana mwingine pale store. Okay, sawa bosi. Huyu mwanaume angejua mimi napenda kuishi maisha ya kifahari, asingekuwa anakataa hizo pesa. Kwa nini asichukue hizo pesa? Yaani anaishi maisha ya kimaskini kiasi hiki wakati kuna pesa ambazo zipo mezani. Ni swala dogo tu, unazunguka mbuyu, unachukua pesa, unapita hivi. Sasa yeye anataka hadi afukuzwe kazi. Tena akifukuzwa kazi mimi naondoka, siwezi kuishi na kabwela mimi. Hiyo barua niliyokupa inajieleza, tunakuhamisha kikazi Arusha. Sisi hapa hatuwezi kufanya kazi na kijana mzembe kama wewe. Sawa, si mbaya, mie sikatai. Na mie siwezi kufanya kazi na maafisa wezi kama nyie. Na sijui kama mtafanikiwa kwa hilo ambalo mmepanga kulifanya. Kiukweli mimi nakupenda sana Diana. Please naomba usinisaliti. Njoo mara moja dada. Unajua nakushangaa sana we dada. Yaani urembo wako wote huo unaongea na yule mshikaji anaonekana hana chochote cha kukupa. Hebu njoo kae kwenye gari tuondoke. Okay, sawa. Diana. Huyu dada kwa nini ananitesa hivi? Au kwa sababu sina pesa? Vipi, mbona umewahi kutoka kazini au ndo umeshafukuzwa kazi? Hapana, sijafukuzwa, ila nimehamishiwa kikazi Arusha. Naomba ujiandae tuondoke. Kwa hiyo narudi Arusha tena? Mme wangu, maisha ya kwenye hii nyumba mimi yamenishinda. Ni bora twende tukakae nyumba za kupanga. Kwa nini mke wangu tukaishi nyumba za kupanga wakati nyumba yetu tunayo? Tunaishi vizuri, twala twalala. Tena sasa hivi nimenunua kitanda. Zamani tulikuwa tunalala chini. Sitaki tuhame, hili jumba linavuja. Haiwezekani mimi usiku ni yote nipo kwenye birthday yangu. Marafiki wananimwagia champagne kichwani. Asubuhi naamka nimeloa tepe tepe kama nimelala nje. Hili jumba linavuja ili mme wangu tuondoke. Sasa mke wangu, hizo pesa za kwenda kuishi kwenye nyumba ya kupanga mie nazitoa wapi? Utajua wewe unazitoa wapi, ila mimi nimekwambia siwezi kuishi kwenye hii nyumba inavuja. Jirani. Jirani karibu. Kulikoni? Nasikia kelele huku tafalani mpaka nashindwa kusikiliza singeli vizuri. Kuna shida gani huku? Jirani, mie bwana nyumba yangu inavuja. Mke wangu ndo antilia kelele hapa. Amechoka kuishi hapa, anataka twende tukaishi nyumba za kupanga. Na mie pesa sina. Sasa jirani, kwa nini huku nitafuta mie? Mie mwenyewe nilikuwa na shida hiyo hiyo. Nyumba yangu ilikuwa inavuja pande zote, lakini suluhisho ni Sape Construction Company Limited. Sape Construction Company Limited ni nani hao? Hawa bwana hutoa huduma mbalimbali, mojawapo ndio hiyo ya kudhibiti maji kwenye bati iliyotoboka. Huduma nyingine ni waterproofing, kujenga na kukarabati majengo mbalimbali. Sasa si watanitaka hela nyingi hao? Jirani, bei zao ni nafuu sana hawa bwana.
We mwanaume acha ubahili, mwambie akupe namba uwatafute.